DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Natumai umeamka vyema popote pale unaposikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya DW na kutangazia kutoka hapa Bonn, Ujerumani. Karibu katika matangazo haya ya asubuhi. Jina langu ni Amina Abubakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Mahakama ya rufaa nchini Marekani yatoa uamuzi kwamba Donald Trump hana kinga ya kutoshtakiwa. Wabunge watatu wa upinzani wakamatwa nchini Senegal kufuatia mvutano wa kisiasa. Na rais wa zamani wa Chile Sebastian Piñera afariki katika ajali ya helikopta. Habari kamili. Washington. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump hana kinga ya kutoshtakiwa na anaweza kuhukumiwa kwa tuhuma za kula njama ya kujaribu kutengua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020. Uamuzi huo wa kihistoria umetolewa mjini Washington na majaji watatu wa mahakama ya rufaa ya shirikisho. Majaji hao wamesema hoja ya Trump ya kwamba anayo kinga ya kutoshtakiwa kwa hatua zote alizozichukua akiwa kama rais haina mashiko na kwamba inakinzana na historia pamoja na misingi ya katiba ya Marekani na kwamba hatua kama hiyo ingedhoofisha mfumo wa mihimili mitatu ya uongozi. Muda mfupi baada ya uamuzi huo, msemaji wa timu ya kampeni ya Trump Steven Cheung amesema rais huyo wa zamani hakubaliani kabisa na uamuzi huo na atakata rufaa katika mahakama ya juu ya Marekani. Dakar. Wabunge watatu wa upinzani wamekamatwa nchini Senegal huku kukiwa na mzozo mkali wa kisiasa kufuatia hatua ya bunge kuupiga kura hapo jana na kuahirisha uchaguzi wa urais hadi Desemba 15 mwaka huu, hatua iliyotajwa na upinzani kuwa mapinduzi ya kikatiba. Miongoni mwa waliokamatwa ni mbunge Guy Marius Sagna ambaye alijaribu siku ya Jumatatu kuzuia zoezi la kuupigia kura mswada huo. Msemaji wa chama cha upinzani kilichofungiwa cha Pastef El Malick Ndiaye amesema ni wazi sasa kwamba Senegal imeingia katika utawala wa kidikteta. Hatua hiyo ya kuahirisha uchaguzi imesababisha maandamano makubwa katika miji kadhaa nchini Senegal pamoja na kuzua wasiwasi wa kimataifa kuhusu mustakabali wa nchi hiyo ambayo inachukuliwa kama kinara wa demokrasia katika eneo la Afrika Magharibi. Viña del Mar. Rais wa zamani wa Chile Sebastian Piñera amefariki dunia hapo jana katika ajali ya helikopta. Taarifa hiyo imetolewa na waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Carolina Toha, bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi kuhusu chanzo cha ajali iliyotokea katika mji wa kusini wa Lago Rancho. Piñera aliyekuwa na umri wa miaka 74 aliongoza Chile kwa mihula miwili kuanzia 2010 hadi 2014 na 2018 hadi mwaka 2022, na utawala wake uligubikwa na matukio ya majanga ya asili ikiwa ni pamoja na tetemeko kubwa la ardhi lililofuatiwa na dhoruba iliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 500. Viongozi mbalimbali wa Amerika Kusini akiwemo rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva na rais wa Argentina Javier Milei wametuma salamu za rambirambi wakimtaja kiongozi huyo kama mzalendo aliyekuwa na nia njema kwa taifa lake. Juba. Majambazi wenye silaha wamewaua watu 18 wakiwemo wanajeshi 8 magharibi mwa jimbo la Bahr el Ghazal nchini Sudan Kusini. Hayo ni kulingana na gavana wa muda wa jimbo hilo Arcangelo Aniar ambaye amesema kuwa baadhi ya watu waliuliwa kwa kuchomwa moto. Majambazi hao kutoka jimbo jirani la Warrap waliteketeza kwa moto eneo la soko, makazi ya raia pamoja na kituo cha polisi huko Tarkueng Payam kufuatia mzozo wa ardhi. Wanawake, watoto na wazee ni miongoni mwa waliouawa huku watu wengine zaidi ya 2000 wakilazimika kuyahama makazi yao.
Jumatano iliyopita watu 39 waliuawa na makumi ya wengine walijeruhiwa kufuatia ghasia zilizozuka kati ya makundi hasimu ya wafugaji katika majimbo ya Warapu na yale yaliyopo katikati mwa nchi hiyo. Sudan Kusini ni moja ya nchi masikini zaidi duniani licha ya kuwa na rasilimali ya mafuta. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Baku. Raia wa Azerbaijan wanapiga kura leo Jumatano kumchagua rais atakayeliongoza taifa hilo, lakini rais wa sasa na mwenye ushawishi mkubwa Ilham Aliyev anatazamiwa kwa kiasi kikubwa kujishindia muhula wa tano madarakani. Ukandamizaji wa vyombo huru vya habari na kutokuwepo upinzani wowote wa kweli dhidi ya Aliyev vinamwongezea uhakika wa kupata ushindi wa kishindo. Mwezi Septemba mwaka jana, vikosi vya Baku vilichukua tena udhibiti wa eneo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh. Vyama vikuu vya upinzani katika taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta vimesusia uchaguzi huo, na kiongozi wa chama cha upinzani cha National Front Ali Kerimli ameutaja uchaguzi huo kama maigizo ya demokrasia na kusisitiza kwamba hali ya sasa nchini Azerbaijan hairuhusu kufanyika kwa uchaguzi huru na wa haki. Na hatimaye huko Abidjan, kocha wa timu ya taifa ya soka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sebastian Desabre amesema anatumai timu yake itaweza kutumia mechi ya leo ya nusu fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON ili kuwafariji Wakongomani kutokana na ghasia zinazoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Desabre amewaambia waandishi wa habari mjini Abidjan kwamba mechi ya leo dhidi ya wenyeji Ivory Coast ni mechi maalum na wanataka watu wanaoteseka huko Kongo wajivunie timu yao ya taifa na kwamba ni kazi yao kuwapa watu furaha na kuwafanya watabasamu. Katika mechi za leo za nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itachuana na Ivory Coast huku Nigeria ikishuka dimbani na Afrika Kusini. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn hapa Ujerumani. Nami ni Bakari Ubena.